Wana msimamo na wacheze. Mechi mbili zilizobakia zinatosha kwa Yanga kutetea taji la ubingwa ligi kuu.
Zinawatosha ikiwa wataacha haya masera wanayofanya. Cha kwanza ni kukataa huo mchezo. Haya ni masiara ambayo wanayafanya kwa sababu wasipocheza huo mchezo hakuna bingwa atakayepatikana kwa uhalali msimu huu.
Naam.
Hata huyo Simba akipewa kwa hizo alama ambazo ni kwa sababu ya sheria, kwa kuwa huyu mmoja amevunja sheria kutokuja uwanjani na ratiba imeshapangwa, hata ubingwa wa Simba hautakuwa na uhalali wa aina yoyote.
Kwa nini usio na uhalali wakati timu nyingine haijafika na kanuni zipo zinaelezea wazi wazi kwamba timu?
Tena sio Simba, tena Simba sio kwa ubingwa tu wa ligi. Hata wakichukua hilo kombe la shirikisho halitakuwa na uzito, kwa sababu motivation ama motisha wanayopata kwenye kombe la shirikisho inatoka kwenye juhudi zao za kupambana huku pia kwenye ligi. Kwa maana wanatafuta makombe yote msimu huu, wapo kwenye FA ya Serie B, wapo kwenye ligi pia, wapo kwenye kombe la shirikisho. Mechi inatakiwa ichezwe. Unajua kitu kimoja ambacho nimekishangaa jana, nilikuwa uwanjani.
Naam.
Kila goli ambalo lilikuwa likifungwa na Yanga, upande mmoja hatucheze, lakini upande mwingine upo kimya.
Hatuchezi.
Kwa maana ya kwamba wapo wanaotambua ya wazi kabisa hichi kinachofanyika nje huku, kulalamika kwamba hawachezi hakiwezi kuendana sawasawa na mamlaka zinaposema kwamba zinafanyia uchunguzi hili swala na mechi imeshapangwa, kwa maana mechi ichezwe, lakini uchunguzi utaendelea kufanyika na ambaye atagundulika alifanya makosa ataadhibiwa. Huo kutokuwa na huo umoja wa kusema kwamba wote hatuchezi, hicho ndio kitu pekee kinachoniaminisha ya kwamba hii mechi lazima ichezwe kwa namna yoyote ile.
Kwa kumbe wewe
Kama Dar es Salaam Young Africans wangekuwa strong pamoja kuraise sauti zao kwamba hatuchezi, yaani kusingekuwa kuna hayo matabaka kama niliona jana pale uwanjani KMC.
kwa hiyo wewe kwa jicho lako hivi umeobserve kwamba kuna classes, kuna matabaka.
Kuna walaki kuna matabaka, kuna ambao wanahitaji mechi ichezwe kwa sababu itaweka historia ya kumfunga mtani kwa mara nyingine tena na kuchukua ubingwa wa kihistoria kwa mara ya 5 mfululizo. Alafu kuna hawa ambao wana mihemko
Mara ya nne au ya tano? Si wachukua mara tatu yani.
mara 3, mara ya 4.
Hii ni mara ya nne wakichukua mfululizo ya.